Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Imeelezwa kuwa tatizo la ukatili bado ni kubwa nchini, huku wilaya ya Tarime mkoani Mara ikitajwa kuwa kinara wa ukatili huo kwa kuwa na asilimia 78. Yassin Ally ni mkurugenzi wa shirika la Kivulini lenye makao makuu yake jijini Mwanza. Anasema wilaya ya Tarime inaongoza kwa ukatili wa kijinsia.
Kwa mujibu wa takwimu za Taasisi ya Taifa ya Takwimu, Tanzania Demographic Health Survey ya 2015-16, kwamba ina kiwango kikubwa cha ukatili ambapo kwa mujibu wa takwimu hizo ni asilimia 78. Lakini pia Tarime ni ya tatu kwa ndoa za utotoni kwa mujibu wa takwimu hiyo ambayo ina asilimia 59. Lakini pia Tarime ni moja ya miongoni ya mikoa mitano yenye kiwango kikubwa cha mimba za utotoni ambapo ina asilimia 37. Sasa sisi kama shirika, mikakati yetu ni kwamba tumeandaa kampeni maalum tukihusanisha na utekelezaji wa mpango mkakati wa taifa wa miaka 5 wa kuondoa aina zote za ukatili, mimba za utotoni, unaoitwa MTAKUWA.
Vitendo vya ukeketaji vimekuwa mkwamo kwa wanafunzi wanaotimiza mila hiyo kwa kuwafanya baadhi yao kuacha kuendelea na masomo kwa kuolewa. Peter Riso Juang, ofisa elimu msingi kitengo cha miradi, huku Rebecca Daudi kutoka kata ya Ganyange akionyesha hatua ya kutaka kutokomeza swala hili.
Kwa sababu watoto hawa ambao wanakeketwa na watoto wadogo ni watoto ambao wala hawajui nini maana ya ukeketaji isipokuwa wanafata mila. Watoto hawa wengine wanafika mpaka afya yao zinazorota. Watoto hawa wapo wengine kutokana na mila wanapoteza maisha. Watoto hawa kwa sababu ni wadogo, na hali ya ukeketaji kitafsiri ya kijamii ni kwamba hawa watoto wanatoka hatua ya utoto kwenda watu wazima. Mtoto umri wake bado ni mdogo, anajihesabu mkubwa. Ndiyo maana wengine unakuta wanakimbia mpaka wanatoroshwa, wanaolewa. Katika maadili ya kishule inapelekea watoto wengi kuacha shule na kuolewa kwa sababu wanajihesabu ni watu wazima, wangali ni watoto.
Wakurya, imefika wakati tuepukane na mila potofu ambazo kwa namna fulani haziwezi kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Kuria. Lakini kuna kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Jambo la kwanza, tuwaandae hao vijana kwa ajili ya kuwapatia elimu itakayokuwa msaada katika maisha yao. Si kwamba hizo ng'ombe 5 zitawasaidia katika maisha yao yote, wazazi wale wanaopokea vitu kama hivyo.
Mkuu wa dawati la jinsia wilayani Tarime, Inspector Ishash Ramadhan, amesema changamoto kubwa iliyopo kwa kabila la Wakurya ni kutokuwa wazi katika kutoa maamuzi, huku wanafunzi wa shule ya msingi Tarime na Sabasaba wakionyesha jinsi wanavyokerwa na tabia ya ukeketaji.
Jamii ya Tarime kwa ujumla ni jamii ambayo ina utata. Kwa leo unaweza ukaongea hivyo wakaitikia, ukaamini kwamba kabisa umeyapokea yale maelekezo ambayo umetoa na elimu ambayo umeitoa, lakini wakitoka hapo wanaenda kufanya matendo yao kwa sababu ya imani na mila zao jinsi zinavyowaongoza.
Sipendi wanavyokeketa wasichana, wanavyopata madhara ya kutokwa damu nyingi sehemu za siri. Furahia wanavyokeketa wasichana, wengine wanafurahia wanavyopewa hela, lakini mi sipendi ukeketaji wanavyokeketa wasichana wenzangu, najisikia vibaya wasio wanakeketa wasichana ambao wanakeketa wasichana wao wanakamatwa.
Majina naitwa Miriam Mabele, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Tarime. Mimi nachukia mambo ya ukeketaji kwa sababu yana madhara, kusababisha kutoka damu nyingi, kuleta mimba za utotoni, kupata umaskini uliokithiri.
Ofisa tarafa Jonathan Machango kwa niaba ya mkuu wa Tarime Glorious Luoga amesema serikali haitavumilia ukatili unaofanywa na kutumia nafasi hiyo kushukuru shirika la Kivulini kuendelea kutoa semina hizo.
Kivulini na wenzenu wengine ambao mnakuja kutusaidia tuelimisha sisi viongozi pamoja na watawala wenzangu na wananchi kwa ujumla. Lakini kwa nini tunafanya haya? Tunahitaji kumuelimisha kila mmoja wetu aelewe nini kifanyike kwa nafasi yake, ili matatizo haya ni madogo lakini yanakera.
Mafunzo ya siku moja juu ya kutokomeza ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni pamoja na ukatili wa wanawake watoto wilayani Tarime, ambapo yameshirikisha wazee wa mila ngariba, serikali, jeshi la polisi na wadau mbalimbali wa masuala ya ukatili.